Yes bana, baada ya taarifa kwa umma ambayo imetolewa na rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji Mo ambaye ana hisa kwenye klabu ya Simba Sports Club. Mohamed Dewji yeye kila msimu unapofika tamati anakuja na taarifa kwa umma, lakini kuna mtu mwamba, yeye kazi yake ni moja tu, anasemaga Yanga bingwa, na mwisho wa msimu anakuwa bingwa kweli Young Africans. Je, ni akina nani wanaipaga ubingwa Young Africans? Naomba kunukuu taarifa ya Wilson John Oruma akisema kuhusiana na tukio la Mohamed Dewji kusema kwamba mpaka sasa ametumia zaidi ya shilingi bilioni 87 za Kitanzania, huku kwenye hizo fedha kuna zaidi ya bilioni 45 ambazo Simba Sports Club wanadaiwa na mwekezaji wao Mohamed Dewji Mo. Wilson Oruma anasema kimsingi tajiri Mo Dewji anasema anaidai Simba Sports Club bilioni 45 na ile bilioni 22 ni kama amewasaidia tu. Maana yake Simba inaendeshwa kwa pungufu ya bajeti kwa bilioni 10 kila msimu, yaani bilioni 45 plus bilioni 22 igawe kwa hii miaka 7. Hii ni pia kusema management ya Simba Sports Club chini yake imefeli. Kama president na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ana wajibu na kauli ya mwisho kuajiri hii management ya Simba Sports Club. Management imeshindwa kutengeneza vyanzo vipya vya mapato ili kuiondosha Simba Sports Club na huu mzigo mkubwa wa pungufu ya bajeti kwa bilioni 10 kila msimu. Na kama klabu inajiendesha kwa hasara namna hii, hili wataweza kulipa bilioni 45? Okay, na hii pesa anakopesha kwa sababu ni mwekezaji kwenye mchakato wa mabadiliko ambao bado umekwama. Vipi kama huu mchakato ukishindikana kabisa, tajiri atakuwa ana ustahimilivu wa kusubiri kulipwa bilioni 45 katika kipindi ambacho hakijulikani? Au atataka Simba Sports Club ifilisiwe ili alipwe deni ambalo yeye pia ndo anahusika kulitengeneza? Hizi hesabu kuna sehemu klabu na mwekezaji wanakutana kuzipiga pamoja na kukubaliana kuhusu pungufu na madeni, au ni mtu mmoja anatoka anasema anawadai bilioni 45 za matumizi ama uwekezaji wake ndani ya Simba Sports Club katika kipindi cha miaka 7. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maoni kimsingi ambayo yametolewa na mchambuzi wa soka Tanzania Wilson John Oruma akizungumzia sakata la Simba Sports Club na mwekezaji wao Mohamed Dewji Mo ambaye ameweka wazi ya kwamba mpaka sasa ameshatumia zaidi ya bilioni 45 kwa ajili ya kulipa mshahara wa wachezaji ndani ya Simba Sports Club, lakini pia kuna bilioni 20 ambazo ndizo amewekeza kwao akiwa amesaini mkataba na Simba, na kuna bilioni 22 ambazo amezitoa kama msaada tu. Sasa hizi bilioni 45 Simba Sports Club watazilipa lini? Watazilipa vipi? Na itakuwaje kama mchakato ukikwama wa mabadiliko ya kimfumo, Simba wataweza kulipa hili deni ama klabu itabidi ifilisiwe kwa kuuzwa mali zake na vitu vyake vingine ili kuweza kumlipa Mo Dewji ambaye pia ni miongoni mwa wahusika ambao wametengeneza deni kubwa la Simba Sports Club ambalo kwa sasa tunasema bilioni 45 anazozungumzia Mo Dewji ni bilioni 45 ambazo anaidai Simba, kwa maana ametoa pesa nje ya utaratibu ambao Simba bado mchakato wao haujakamilika. Alichokizungumza mzee wa Jambia Wilson John Oruma kinamata zaidi, na huu ni wakati ambao Simba Sports Club mashabiki na wanachama kama hawatazinduka, kama hawatakubali kutoka kwa ajili ya kushinikiza Mo Dewji kubadilika na namna ambavyo anaiongoza, kwani inakuwa vipi club inajiendesha kwa msimu pungufu ya bilioni 10? Hii ni hasara ambayo wanatengeneza kwa klabu, na mwenye jukumu la kuja kubeba hii hasara ni Simba Sports Club. Hakuna mtu ama mwekezaji au mtu yoyote atakubali kuja kubeba deni kubwa kiasi hiki zaidi ya mwekezaji ambaye ni Mo Dewji ambaye anatoa pesa. Yeye siku akigeuka atakaa sehemu ya watu ambao wanaidai Simba. Je, Simba wataweza kumlipa hizo bilioni 45 tofauti na kukubali kwamba sasa club inabidi ifilisike Ili yeye aweze kupata haki yake ya kulipwa fedha ambazo atakuwa anaidai Simba Sports Club. Je, wewe una maoni gani kuhusu hiki ambacho kinaendelea kwa sasa? Huu ni sawa na mgogoro wa tajiri na club.